Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ufahamu wa kiujumla juu ya ndoto. Ufahamu wa kiujumla juu ya ndoto. Jambo la kwanza, hii hapa jambo la kwanza. Kitendo cha Mungu kukusemesha. Kwanza nataka ujue. Kitendo cha Mungu kukusemesha au kukuonesha vitu vinavyohusu maisha yako katika ndoto ni ishara ya Mungu kukupenda, kukuheshimu na kukuamini. Ni ishara ya Mungu kukupenda, kukuheshimu. Bwana asifiwe sana. Unasema okay, hebu tueleze una maana gani? Nisikilize mtoto wa Mungu. Binafsi baada ya kujua hiki ambacho nakueleza kwako, kilibadilisha ufahamu na mtazamo na namna ya kupokea kitu cha ndoto. Kwa sababu moja ya kitu, kuna siku moja sitasahau, miaka kadhaa ya nyuma nimewahi kusemesha juu ya hichi kitu. Ninaoneshwa vitu vingi sana vizuri kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya hatima yangu, kwa ajili ya maisha yangu ya kiuchumi, ndoa, uzao. Vitu vingi nilikuwa naoneshwa. Katikati ya ninavyooneshwa, nikiwa naomba vitu vingine kabisa, nikawa naelekezwa kitu cha ajabu sana na Roho Mtakatifu, ya kwamba hivi unajua kwamba kitendo cha Mungu kusemesha kupitia maono, kuonyesha unavyoona, hivi unajua kwamba ni ishara kwamba Mungu amekupenda sana. Na ndipo nikajua kwamba kuna watu wengine ili waone future zao, wao hawawezi, wanaenda kwa watumishi wawasaidie kuona habari ya future yao. Kuna watu wengine ili waone habari ya nini adui anawaza juu yao, lazima waende kwa watumishi wawasaidie, wamuulize Mungu, waone kwa macho aidha kinabii, aidha kitume, aidha ili Mungu awasaidie. Maana wao wakifumba macho hawaonegi hicho kitu. Kwa nini wewe ukifunga macho unaanza kuona vitu? Una kitu gani special kwa Mungu ambacho kinamfanya akuvutie sana akupe hizo taarifa, wakati wengine ili waone wanahitaji kufunga na kuomba au waende kwa watumishi wengine? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu usipovijua huwezi kuvalue kitu cha ndoto, huwezi kuheshimu kitu cha ndoto. Lakini the moment unapojua kwamba kwa nini Mungu nikiomba tu ananisemesha ndoto, ananitokea kwenye ndoto, ananisema hiki kuna hiki, hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye, hiki fanya, hiki fanya. Adui anawaza mawazo yako hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Upo kazini anakujulisha mpaka watesi wako ya kwamba huyu sio mtu mzuri, anawaza hiki, anawaza hiki, namna ya kuepukana na kuweza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Mungu anakuuliza, anakuonesha mpaka habari ya mwenzi wako mtarajiwa kwamba kuna huyu na huyu, fanya hiki, fanya. Wengine ili waone wanahitaji msaada wa watu wengine. The moment tunapojua kwamba ninaona ndoto, Mungu ananisemesha, amenihurumia tu, amenipenda bure tu. The moment tunavyojua yafuatayo yanatokea moyoni mwako. Jambo la kwanza, inaondoa hali ya kiburi na kukuwekea hali ya unyenyekevu kwa Mungu. Kwa maana gani? Mbili, pia hauwezi ukamdharau mwingine ambaye haoni na ukafikiri kwamba labda yeye amepoa sana kiroho, kwa wewe upo kiroho sana. Utagundua kwamba hata ninavyoonyeshwa ni huruma ya Mungu. Sistahili, ila tu ananistahili yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini nakupa hizi faida? Ili pia heshima ya Mungu ipatikanike kwenye ndoto pia. Haleluya. Haleluya. Jamani, hivi unajua kwamba uwezo wa kuona tu nini shetani anawaza ndani ya mwaka huu is a miracle. Ni muujiza. Uwezo wa kujua tu kwamba shetani anawaza nini juu ya position ambayo Mungu amenipa ni muujiza. Uwezo wa kujua tu. Amen. Na ndio maana ukijua ya kwamba Mungu ananisemesha hichi kitu, sio kwamba mimi niko holy sana, ni mtakatifu sana kuliko wengine ambao haoni, ila anachojua ni huruma za Mungu tu. Amenihurumia, ameniamini. Tuko pamoja? Ameniamini. Na ndio maana ukiwa na hii kitu ni rahisi sana kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu, lakini pia ni vigumu sana kupuuzia unachoonyeshwa. Kwa sababu kama Mungu amekuhurumia, anakuonesha kitu ambacho hukustahili, lakini anakuonesha wewe, hali ya kupuuzia kutendea ndoto inatokea wapi? Hauwezi kupuuzia habari ya ndoto. Lakini kwa nini watu wanapuuzia? Wanaonyeshwa vitu vikubwa, vitu vigumu ambavyo wengine hawawezi kuona kwenye mambo ya ukoo, familia, lakini hawatendei kazi. Kwani kwa sababu hawajui ya kwamba Mungu amewaamini bure, hawajui ya kwamba Mungu amewahuruku, amewapenda bure, amewahuruku, amewahurumia, ambavyo wengine hiyo huruma hajaionyesha kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini mbili, inakutengenezea hali ya utii na hofu ya kutekeleza ulichosemeshwa, tofauti na mtu ambaye hajui ya kwamba Mungu amenihurumia na ameniheshimu sana. Inamtengenezea ndani yake hali ya utii na hofu. Bwana asifiwe sana. Unajua ninaposema hichi kitu, ninatafuta kutengeneza moyoni mwako uthamani wa ndoto urudi. Mbili, lakini pia Mungu anapokuonyesha vitu usichukulie vitu kimzamza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote anayejua kwamba kabisa nimeonyeshwa hii kitu ni alama ya kuhurumiwa, ni alama ya kuheshimiwa. Mungu amenipenda bure tu mimi, tena nisiyefaa. Wakati mwingine, naomba unisikilize, itakusaidia kitu. Wakati mwingine hata kwenye kwaya, hata kwenye kundi cha maombi, unakuta mnaomba, mnaomba, mnaomba. Amen. Lakini baada ya siku 3 au 2 mrudi mkutana naye, nampigia simu mwenyekiti, kuna kitu nimeona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ili kwaya iende, kuna hiki na hiki tufanye ili kwaya ipone. Ninaona adui anawaza A B C D. Unawaambia siku ya kwanza, ya pili, ya kila mkiomba, wetu unaona, wetu unaona. Wakati kuna wengine wako more spiritual zaidi ya wewe, hawaoni. Kuna watu wengine they are better than you spiritually. Kuna watu ambao wanasoma Biblia zaidi, lakini hawapati hiyo neema ya kuona unachoona. Ni rahisi sana kujiinua kiburi ya kwamba mimi labda niko more spiritual vizuri zaidi ya wengine wasioona. Lakini mtu unayejua kwamba Mungu anaponisemesha ni huruma zake tu, sikustahili. The moment unaposema Mungu ameniamini bure, si kwa vigezo vizuri kwangu, ila yeye ameamua tu kunipa, kunionyesha kitu, ndani yako inatokea hali ya utii. Lakini pia akikusemesha hauwezi kupuuzia hata siku moja. Hauwezi kupuuzia. Hauwezi kupuuzia. Kwa nini naongea yote haya? Vitu vingi Mungu anasema na ninyi. Wengine Mungu anasema juu ya kanisa hili. Anaweza sio rahisi hata mchungaji akufahamu. Lakini kuna vitu vingi Mungu anakusemesha namna kuliponya hili kanisa, namna kulitengeneza, kusababisha revival itokee ndani ya kanisa. Kuna vitu Mungu anakusemesha, ila kwa sababu ndani yako hujui hicho kitu, unapuuzia. Unapuuzia. Na kuombea katika jina la Yesu, ndani yako roho ya upuuziaji isitokee. Kuanzia leo ujue ya kwamba Mungu amekuheshimu sana, amekupenda sana na amekuhurumia sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tatu, inakujengea hali ya kumheshimu na kumpenda sana Mungu. Kwa sababu chochote ambacho Mungu anakuonesha kwako, Mungu anategemea uoneshe ritani yako kwake in the same way alichofanya. Kama Mungu anakuonesha ndoto ambayo kwake ni kama anakuambia nimekuheshimu sana, nimekupenda sana, manake na wewe unatakiwa uoneshe respondi kwake ya kumpenda na kumheshimu. Lakini staili pekee ya kumpenda na kumheshimu sio kumwambia na mimi Mungu nakupenda kwa maana staili pekee ni ya kutekeleza ulichooneshwa kupitia ndoto. Jana nimekuambia hapa, asilimia zaidi ya 98 tafiti zinaonyesha za spiritual, ulimwengu wa roho, ukisoma vitabu kadhaa watu ambao wamepata neema kuelewa hichi kitu, zinaonyesha asilimia zaidi ya 98 matukio yote mabaya mazuri yanayokutokea Mungu alikusemesha kwenye ndoto. Yawe ni matukio ya kwaya, matukio ya kanisa, matukio ya vikundi vya maombi, yote, hata vikundi vile kupasuka, Mungu alishasema nyuma, ila kwa sababu watu hawakujua kama Mungu anasema juu ya kitu, na ndio maana wakapuzia. Hata nchi hii hali iliyopo sasa, kuna watu Mungu anawasemesha kila kitu kilichopo. Biblia inasema sitafanya kitu chochote duniani bila kumshirikisha au kumjuza mtumishi wangu. Duniani hatafanya chochote kile. Lakini kwa sababu hatujui, tunapuuzia, tunaacha vinatokea vitu vibaya. Na ndio maana kanisa, raiti tungekuwa tuna ufahamu mkubwa juu ya ndoto, tungekuwa tunaelewa na tunatendea kazi, vitu vingi tungepona, vitu vingi tungeokoa, vitu vingi tungesaidia kwenye nchi, kwenye kanisa, kwenye mitaa, kwenye ukoo, kwenye kampuni na taasisi. Ila kwa sababu hatujui, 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 hatuna elimu juu ya ndoto, hatuna elimu juu ya ndoto. Na ndio maana haturuhusu vitokee kama vitokee. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini Mungu ameleta hii message kwako? Kuna wengine hapa Mungu anawakumbusha ya kwamba usipuuzie kitu cha ndoto, usipuuzie kitu cha ndoto. Lakini pia wengine hapa wanakumbushwa ya kwamba hali unayopitia Kupitia somo hili na kukumbusha ya kwamba rudi nyuma, kuna kitu nilisema na wewe. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kitendo cha Mungu kusemesha vitu katika ndoto ni kama anakuambia hivyo vitu nimeviweka mikononi mwako au viko chini ya uwezo wako. Wewe ndiwe mwenye maamuzi ya kwanza na ya mwisho juu ya vitu kutokea visitokee. That's very powerful. Sikujuaga hichi kitu mimi. Mungu anaporuhusu uone ndoto, anapokusemesha kwenye ndoto, simple language ambayo Mungu anacommunicate na wewe ni kama anakuambia hicho nilichokuruhusu ukione kiko kwenye authority yako. Kwa sababu kama hakiko kwenye authority yako, angemuonyesha mtu mwenye authority. Kwa sababu kama hakiko ndani ya uwezo wako, manake hata ukiomba hakiwezi kawa kama anavyotaka Mungu. Manake Mungu angekuwa anatengeneza tu stress kwa watu, misongo tu ya mawazo. Kwa sababu okay, unamwombea Mungu amekuonyesha, okay, baada ya hapo nini kifanye? Kwa sababu kama nionyesha, hata nikiomba maombi yangu hawezi kuleta impact yoyote kunionyesha. Manake hamna sababu ya kuonyesha ndoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize watoto wa Mungu. Nisikilize watoto wa Mungu, itakusaidia hichi kitu. Binafsi imenisaidia sana tokea muda mrefu na itakusaidia na wewe hichi kitu. Chochote ambacho Mungu atakuonesha bila kujali ukubwa wake, bila kujali kinatisha kiasi gani, bila kujali kwamba hiki kitu mbona kama hakiwezekaniki. Wewe ndo unasema hakiwezekaniki, lakini Mungu mpaka ameruhusu ukione hicho kitu, ni kama anakuambia hicho kitu nimeweka chini ya uwezo wako, wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho, kitokee kisitokee, kiharibike kisiharibike. Unaoneshwa ajali, unaoneshwa mpasuko ndani ya kanisa, usianze kupaniki. Sikiliza, hata kama utawashirikisha wengine, jamani, nimeona kuna mpasuko unatokea ndani ya kanisa, uliowashirikisha hata wasipoomba haikupunguzii mamlaka aliyokupa Mungu. Mungu ndo anakupa, wewe ndo amekupa mamlaka, ndo mwenye sauti ya kwanza, mwenye maamuzi ya kuona huu mpasuko utokee au usitokee kwa kuomba. Na ndo maana mtu ambaye anajua hii kitu, akitokewa kuna kitu ameonyeshwa, haitampa shida, hata kata tamaa. Wale aliowashirikisha hata wasipomwombea, hata asipofanya, haina shida, wala imuondolee ile authority, ile nafasi aliyompewa Mungu. Badala yake ataendelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba, unless labda Mungu akushiriki kwamba huyu ndio nimemkupa ambaye atasukuma kwenye ile agenda. Lakini uelewe kuanzia leo, haijalishi ndoto kaona ni kubwa kiasi gani, inatisha kiasi gani, inaonesha picha kwamba haiwezekaniki, lakini as long as Mungu amekuonyesha, ni kama anakuambia I trust you kwenye hichi kitu. Wewe ndio unaweza ukaomba nikakuamini na nikafanya kitu. Wengine hawajaelewa. Kwa mfano, hivi unaelewa nini? Kwa mfano labda unaniombea mimi au unamuombea mtu, si ndio? Unamuombea mtu, alafu Mungu anakuonesha matatizo au changamoto anazopitia yule mtu kwa namna ambavyo yeye mwenyewe ukimuuliza haelewi, hajawahi kuona hicho kitu. Kwa nini Mungu hizo taarifa amemficha yeye muhusika, halafu anakuonesha wewe mtu mwingine kabisa? Unajua maana yake? Tafsiri mmojawapo ni kama anakuambia katika hili jambo, hata yeye mwenyewe akiomba siwezi kumuelewa kwa sababu ya hali yake ya kiroho, hawezi kuwa na ufahamu. Lakini mbili, yeye nikimtazama hili jambo, hata nikimuonesha hana power ya kusukuma hili jambo, lakini wewe I trust you. Wewe ukiomba naweza nikakuelewa, lakini huyu siwezi kumuelewa. Wewe umewahi kujiuliza vitu vingine, kwa nini mchungaji aonesha anaonesha wewe? Kwa nini vitu vingine mchungaji anaonyeshwa yeye, Wakristo hawaoneshwi? Kwa sababu hicho ndicho ameamua wewe ndo ukifanye, manake nimekiweka ndani ya uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Faida yake ni nini? Faida yake unajua hili jambo. Faida yake ya kwanza, inakutengenezea hali ya kujisimamia wewe mwenyewe pasipo kutegemea watu. Na ndio maana ulichoota hata ukimwambia mtumishi nisaidie kuomba, hata asipoomba usipate shida wala usije kata tamaa. Wewe ukiendelea kuomba Mungu atasikia maombi yako. Tuko pamoja? Hii ni tafakari ya muhimu sana, kwa sababu inakupa hali ya kujitegemea kwenye mambo ya ndoto, lakini inakupa ujasiri wa kuliombea jambo. Kwa sababu unajua mimi ndo mwenye sauti ya kwanza na mwisho ya jambo hili, kutokea lisitokee, lipanguliwe lisipanguliwe. Asije akakudanganya shetani ya kwamba ulichoona hiki uweze ukiomba ni kikubwa sana hiki, mtafute mtu akuombee. Na ukatafuta wao wakasema hili jambo ni gumu sana, watasema wao, Lakini nimetumwa kuja kueleza ya kwamba chochote unachoonyeshwa kwenye ndoto, Mungu amekupa authority, amekupa mamlaka. Wewe ndio mwenye sauti ya kwanza na ya mwisho hicho kitu kutokea kisitokee. Kwa usije ukamlaumu mtu kwa nini hakuomba. Mbingu inakutazama wewe. Na Mungu atakwambia ndio maana sijamuonesha yule, nimekuonesha wewe. Jambo la tatu, bidii au uaminifu unaoonyesha mbele za Mungu wa kutendea kazi kila ndoto unayosemeshwa ndio unamfanya Mungu akuamini au kukupenda zaidi, aendelee kuonesha vitu vingi au asiendelee kuonesha vitu vingi. Binafsi ni shamba darasa kwenye hilo jambo, nimejifanyia mwenyewe utafiti. Yaani Mungu anapokusemesha kitu cha kwanza unapotendea kazi, anakusemesha cha pili unatendea kazi, anakusemesha tatu unatendea kazi. The more unapotendea kazi, unapokuwa active, ndivyo unavyomfanya Mungu aendelee kusemesha vitu vingi. Vice versa is true. Akikusemesha cha kwanza hujatendea kazi, anakusemesha cha pili huna muda wa kuomba wala kutendea kazi, akusemesha cha tatu unatendea kazi, Mungu anaanza kurudi nyuma, anakuacha. Na ndio maana tafsiri mojawapo ya watu wanauliza swali kwamba kwa nini mwanzo nilikuwa naona maono sana, nilikuwa naota ndoto sana, vitu vingi, saizi sioni. Sababu mojawapo kati ya sababu nyingi ya kwamba vitu vingi Mungu alikuwa anasema na wewe ulikuwa mpuuziaji, hutaki kutendea kazi. Na kwa sababu hutaki kutendea kazi, Mungu anaamua kunyamaza kimya, kwa sababu kila akisema hutendei kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili uone Mungu aendelee kuonyesha vitu kwenye maisha yako, uwe mwaminifu kwenye kitu cha kwanza. Ukitendea kazi ndoto ya kwanza, inamfanya Mungu akuoneshe kwenye ndoto ya pili. Amen. Ukipuuzia ya kwanza, ya pili, hata ungekuwa ni Mungu wewe, unamsemesha mtu mara ya kwanza, bwana badilika hiki, fanya hiki, hataki. Fanya hiki, fanya hiki. Unamtokea tena, fanya hiki, hataki. Kwa hiyo ukitaka uendelee kuona vitu vingi vya Mungu kutoka kwake, uwe mwaminifu kutendea kazi kila kitu, usipuuzie, na utasemesha vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anapokuonesha kitu katika ndoto, anatarajia aone mambo mawili yafuatayo. Mungu anapokuonesha kitu kwenye ndoto, anategemea aone mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, anatarajia aone uelewa au unaelewa alichokusemesha kwenye ndoto kwamba kinataka nini, uelewe. Lakini mbili, kama haujaelewa, anatarajia aone swali kutoka kwako ukimuuliza hiki kitu maana yake nini. Sio sielewi, hizi acha stress, nipata stress tu unaachana. Mungu anataka aone. Kama hujaelewa muulize, kwa sababu yeye aliyetumiwa kuja kukupasha habari juu ya ndoto hiyo, lengo lake sio uone usielewe, lengo lake uone uelewe. Amen. Na ndio maana kama hujaelewa, ukienda kwake hawezi kunyamaza kimya kutokueleza, kwa sababu lengo lake sio usielewe upate stress, lengo lake uelewe. Ndio maana ukienda kumuuliza atakueleza tu ya kwamba maana yangu ni hii na hii na hii na hii na hii. Watu wengi hatuna tabia ya kwenda mbele za Mungu kumuuliza, hasa kwenye ndoto au kwenye kitu ambacho tukielewa kwenye ndoto. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni usione haya kumuuliza Roho Mtakatifu, muulize maana yake nini. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano, Mungu anakusemesha vitu kwenye ndoto kulingana na kiwango cha kukua kwako spiritually au kiroho, au kulingana na nafasi yako iliyopo. Hiki ni muhimu pia kujua. Mungu anavyomsemesha askofu wa kanisa la Anglikana au KKT au TAG, AGT, Sabato, askofu wa Catholic, askofu wa AGT, askofu wa Moravian, Mungu anavyomsemesha sio sawa na anavyomsemesha mchungaji. Na Mungu anavyomsemesha askofu sio sawa na Mungu anavyomsemesha Mkristo. Kwa hiyo Mungu anasema na kila mtu kulingana na position alionayo. Na ukijua hicho kitu pia, kujua hii jambo itakusaidia kwenye kuelewa maana ya ndoto. Na kwa hiyo Mungu atasema na wewe kulingana na position yako. Mungu anavyosema na rais sio sawa anavyosema na raia. Sio, ni vitu tofauti. Na wala usitake kutaka Mungu nisemeshe kama rais.
Utasemeshwa rais, hautaweza kufanya chochote. Atasemeshwa rais kulingana na position alionayo, ni na kama rais. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo zinakuja kulingana na position ya mtu alionayo, japokuwa asili yake ni maeneo matatu: toka kwa Mungu, kwa shetani, au ye mwenyewe, shughuli za mchana. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Wewe ni CEO, ni meneja, ni mkurugenzi, HR, uko ofisini. Mungu atakusemesha kulingana na position yako kwenye kampuni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo language utaielewa sana wewe kuliko mtu mwingine. Lakini pia habari ya kukua spiritually. Bwana asifiwe sana. Yaani nyewe ndugu, whether unakubali au usikubali, na hii kitu ikusaidie tu kutokuwa na wivu unapoona mwingine anasemeshwa vitu vingi sana. Kuna watu, kuna aina za information Mungu hawezi kuzileta kwenye ndoto kama maturity yako, growth yako ni ndogo. Kwa hiyo Mungu atamsemesha mtu kulingana na growth yake, ukuaji wake, ukomavu, kupevuka kiroho, amepevuka kiasi gani. Kwa hiyo Mungu atamsemesha kulingana na growth yake, kwa maana akisemeshwa ataelewa katika level yake. Maana yake Mungu atasema nayo kulingana na dimension uliyopo nayo. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni ukiona mwenzako anasemesha usisikie vibaya, wala usianze kuona wivu. Amen. Ukitaka ubadilishe aina za ndoto, badilisha dimension na level, utaona hichi kitu. Jambo la sita, shetani haogopi ndoto zinazoota au wingi wa ndoto zinazoota, bali kinachomwogopesha shetani ni mikakati ya kuifanya hiyo ndoto itokee au utekelezaji wa kimatendo. Ndio unamtisha shetani. Unaweza ukaota ndoto nzuri kubwa za thamani, zenye kutisha, zenye kuogopesha ufalme wa giza, ukaota, haimtishi shetani. Kinachomtisha shetani ni hatua za kiutekelezaji. Hatua za kiutekelezaji. Kwa sababu hatua za kiutekelezaji ndizo zinazoleta umaana wa ulichoona. Kwa sababu kama umeona na unashindwa kutendea kazi ulichoona, huna tofauti na asiyeona. Ni kama vile wiki ya kwanza ambao nilikuja hapa, nilikuwa nafundisha mambo yatakayokusaidia ili unachofundishwa kiwe na matokeo. Nakumbuka ile somo. Na nikasema mbele za Mungu, Mungu hachanganyiki wala hakuoni wewe ni wa thamani sana kwa sababu ya kusherehekea mafundisho. Yaani nimemuona Mungu, yaani nimemuona Mungu, yaani sijawahi kusikia mafundisho kama haya, yaani sasa ninaona kuvuka, ninaona kupandishwa, ninaona hatua. Mungu haimbabaishi kwa sababu yeye mwenyewe anajua uthamani wa message anayoiachilia kwako haupo kwenye kusherekea na kuappreciate kusema asante Mungu. Mungu anapima uthamani kwamba umetambua na umekusudia kubadilika. Mungu anaangalia matendo unapoingiza kwenye matendo. Na ndio maana uthamani wa kitu chochote kinachoachiliwa madhabahuni haupo katika kusikiliza tu, haupo katika kuandika tu, bali upo katika kuweka kwenye matendo. Na Yesu anasema mtu yeyote ambaye anasikia neno langu asitendee kazi, amefananishwa na mtu ambaye ni mpumbavu. Huyo ni mpumbavu mbele za Mungu. Mpumbavu ni mtu anayejua kitu kinafanya. Lakini mtu ambaye anasikiza neno langu na anatendea kazi amefananishwa na mtu mwenye akili kubwa sana. Kwa hiyo hata mimi hapa ninawasilisha, lakini furaha yangu sio tu kufurahia ninachosema. Furaha yangu na furaha ya Mungu ni kuona unapoanza kutendea kazi. Mungu amekuambia kwa kadri ninavyokusemesha unapopuuzia ndivyo mimi naacha kusemesha. Lakini kwa kadri unavyotendea kazi kile kinachosemesha ndivyo nitaanza kusema vitu vingi sana. Wewe unapoamua kuanza kutendea kazi leo, Mungu ataanza kusemesha. Hii ndio furaha ya Mungu na ndio furaha ya mimi niliyetuma kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ulikuwa unasemeshwa vitu vingi kwenye ndoto. Una ujasiri wa kuombea kwamba hii kitu Mungu amesemesha. Si mkutano watu wengi sana, anaonyesha vitu, anaogopa mtumishi kitu manake ni hata kuomba siwezi. Anasema hata kuomba siwezi kwa sababu hajui nafasi aliyopewa kwenye ndoto. Lakini the moment leo unajua kwamba aha, Mungu anaponisemesha kitu bila kujali ukubwa wake, bila kujali kutisha wake, bila kujali ni kubwa kiasi gani, ni ajabu kiasi gani, lakini Mungu ameniambia hicho kitu Nimekiweka ndani ya mamlaka yangu. Kwa hiyo mimi ndo mwenye sauti ya kwanza, kitokee kisitokee. Kama ninaoneshwa ajali, mamangu anapata ajali, mke wangu anapata ajali, mume wangu anapata ajali, mtoto wangu anapata ajali, Mungu ameniambia ile kwamba nimekuonesha, manake mimi ndo mwenye sauti ya kwanza, hiyo ajali itokee isitokee. Nikisema haitatokea, mbingu inapiga muhuri, haitatokea. Nikinyamaza kimya, mbingu inanyamaza kimya. Ghafla ndani yangu Mungu anatamani itokee hatua za kimatendo. Kuanzia leo kaombe, usiogope. Narudia tena, usiogope. Hata kama umeonyeshwa kitu kubwa kiasi gani, usiogope. Ukiomba ndo final. Ukiomba ndo final. Hata kama kanisa lina watu 500, lina watu 2000, 3000, unasema hivi kweli mimi nitabadilisha kanisa ile? Wewe wasema, lakini mbingu imeweka mamlaka yako. Ukiongea chote juu ya kanisa hili, juu ya kanisa na Rosari, mbingu inabadilisha. By the way, Mungu akitaka abadilishe kanisa, abadilishe eneo, hatafuti watu, anatafuta mtu. Anatafuta mtu, hatafutegi watu, anatafuta mtu. Kwa hiyo wewe ni wa